Na serikali kwa ujumla tumeandaa tukio kubwa la mapokezi ya kumpokea Mheshimiwa Dr. Tulia, na lengo kubwa la kumpokea ni kumpa pongezi na kumpongeza kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, tukio lililotokea tarehe 27. Mapokezi hayo makubwa yatafanyika katika viwanja vya Ruanda Nzovwe vilivyopo katika jiji la Mbeya. Muda ni kuanzia saa 4 asubuhi, ambapo wananchi wote tunaomba wakaribie pale katika viwanja vya Ruanda Nzovwe. Labda kwa muhtasari nasema kwa nini tumeamua kumpongeza. Tumeamua kumpongeza kwa sababu tunaona hili ni jambo la kihistoria. Nafasi ile ni kubwa sana kwamba dunia imeweza kutambua kwamba kuna viongozi wanatokea Tanzania, lakini Tanzania wapi? Mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya wapi? Mbeya mjini. Na huyu sasa ni kiongozi wa sisi wananchi wote. Kwa tunawakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Mbeya, wa wilaya zote za Mbeya, hapa jiji la Mbeya, wananchi bila kujali itikadi zao za kisiasa. Na kwa kuongezea, kwa nini sisi tumeamua kufanya hivyo? Kwamba Dr. Tulia amekuwa ni kiungo cha kutatua kero mbalimbali zinazowakabili wananchi. Amefanya kazi nyingi sana, ikiwa ni kwamba ni kuhakikisha kwamba miradi mingi inakuja katika mkoa wa Mbeya na hasa jimbo letu la Mbeya. Utatuzi wa barabara, ambapo sasa tuna mradi mkubwa wa njia 4 za barabara zinazoendelea kujengwa na tayari mradi huo unaendelea. Lakini pia utatuzi wa maji ambayo imekuwa ni kero kubwa kwa watu wengi. Tuna mradi mkubwa kabisa wa mto Kiwira, mradi huu ambao na wenyewe tayari ulishasainiwa na tayari umeshaanza kazi. Lakini si hivyo tu, Dr. Tulia amekuwa ni mtendakazi kusambaza huduma za vituo vya afya, kuhakikisha vituo vya afya vinafika karibia kila kata, lakini pia katika upande wa elimu. Lakini Dr. Tulia pia amekuwa ni kiungo na mtu mwenye kuthubutu kwa kuweza kutoa fursa za uwezeshaji kwa vijana na wanawake, makundi mbalimbali ya bodaboda, wanawake, ili kuhakikisha kwamba watu wa Mbeya wanakuwa na ustawi mkubwa kabisa. Lakini kama kiongozi nisiache kusema, yote haya tunayoyasema ni kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye ndio aliyeridhia kwamba kiongozi huyu aweze kwenda kwenye Umoja wa Mataifa, hususan Umoja wa Mabunge, kwenda kuomba ridhaa, na bila ridhaa ya rais basi tusingepata nafasi hiyo. Kwa hiyo niseme tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu Dr. Tulia aende akapate akagombee na hatimaye kupata ushindi mkubwa. Baraka zote hizo zimetoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Niombe niwakaribishe sana kesho kuanzia saa 4. Kutakuwa na burudani mbalimbali, kutakuwa na salamu mbalimbali kutoka katika makundi mbalimbali.